Okay, leo ni siku ya Jumapili tarehe 29 Septemba 2019. Karibu katika ibada ya pili, na kichwa cha habari cha somo la leo, kichwa cha somo letu ni hiki hapa. Dhambi ya ushoga itaifunika dunia siku hizi za mwisho. Dhambi ya ushoga kuifunika dunia siku za mwisho, siku hizi za mwisho. Inawezekana kuna siku za baadaye zitakuja, lakini ni katika nyakati huu msukumo unaoona ndivyo shughuli imeanza hivyo. Shughuli imeanza hivyo. Kwa hiyo dhambi ya ushoga tutaiangalia na jinsi itakavyoitwaa dunia na haitaiachia mpaka dunia itakapoondoka. Kama utangulizi tu ili tujaribu kuweka muktadha wa somo letu. Mji wa Sodoma, miji ya Sodoma na Gomora kwenye Agano la Kale tunaona katika mlango wa 19 wa kitabu cha Mwanzo. Ni miji iliyoteketezwa kwa moto wa Mungu kwa sababu ya dhambi ya ushoga. Mwanadamu tangu azaliwe hajawahi kuwa mtenda. Tangu tu kwenye anguko la Eden mwanadamu amekuwa mtenda dhambi. Lakini sio kuna watu, taifa la Israeli limeenda kwenye utumwa si chini ya mara 80 kwenye Biblia. Ilikuwa inatenda madhambi, inafanya madhambi, lakini dhambi ilipokuwa sasa kwa mfano kama dhambi ya ushoga, Mungu alikuwa sasa hana uwezo wa kuchukua wale watu akawapeleka utumwani, walikuwa hawana uwezo wa kupona. Kwa mfano taifa la Yuda nyakati za wafalme wa mwisho mwisho wa Yuda, akina Sedekia na akina Joakimu na Joakini, wale wa mwisho mwisho walipokuwa kwenye dhambi kubwa, wameisahau, wametupa sheria ya Mungu, wanahubiri maneno ya mwanadamu. Kama sasa hivi Biblia haihubiri kwenye makanisa. Nyakati kama hizo za wakati ule, Mungu alisema sasa, akawatuma akina Nabii Isaya, Yeremia na wengine akina Ezekiel. Wakati walisha Ezekiel alikuja baada ya kuwa wameshafika utumwani. Akahubiri maneno makali na nini na nini na nini, wengine wakaokoka, wengine wakaenda utumwani, wengine wakapelekwa utumwani. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna fulani ya watu wakapona pona, lakini walipokaa utumwani wakatengeneza na Mungu miaka 70 wakarudi, ndipo wakazaliwa kabila la Mafarisayo, watu waliojitenga wanaomtafuta Mungu sana, lakini nao wakawa wamepotea vile vile. Lakini angalau kulikuwa kuna unafuu ulipatikana baada ya kwamba taifa limechafuka, lakini likatengeneza na Mungu, Mungu akalirehemu wakarudi, na likajengwa hekalu la pili ndio alilokuta Yesu Kristo. Likajengwa na akina Zerubabeli na akina Ezra na akina Nehemia, mabaki ya Yerusalemu na nini wakarudi miaka kama 400 kabla ya Yesu. Yesu alipokuja akalikuta na likuja likaharibiwa mwaka wa 70 baada ya Yesu kuwa ameshaondoka duniani, baada ya Yesu kuzaliwa miaka 70 baadaye likaharibiwa kuanzia mwaka wa 67. Sijui nimefikaje kwenye historia ya Biblia, lakini ni muhimu. Mpaka mwaka wa 73 likawa limevunjwa. Kwa hiyo lilipovunjwa ndio sasa hivi linaandaliwa kujengwa mara ya tatu na mwisho. Ndio unavyosikia Yerusalemu inafanywa mji mkuu na nini na nini kutoka Tel Aviv sifanya nini, ndio hizo habari hizo. Okay, limeandikwa katika Biblia, inaandikwa katika unabii. Wakati mwingine haihitaji moja kwa moja, lakini lazima kutajengwa hekalu ambalo ndo mpinga Kristo atakapokuwa na hudumu kutokea mle. Kama lilivyojengwa hekalu Kristo akahudumu kutoka mle akauawa mle, ndivyo unampinga Kristo atakaposimama katika hekalu moja na dunia nzima itakuwa na abudu kutokea pale. Ndio sasa hivi tunatafuta amani ya dini moja ya dunia, tunataka kuunganisha dini, makubaliano na nini. Sawa. Sasa Sodoma na Gomora tofauti, Biblia inasema tutaona, tutaenda kwenye maandiko mengi sana. Mungu ule mji alishindwa kuurehemu, ikabidi auchome moto. Akaunguza. Na tangia hapo matendo ya ushoga kwenye lugha, kwa mfano lugha ya Biblia ya King James, wakatoka watu wanaotenda ushoga wakaitwa Sodomites. Na dhambi ya ushoga kwa lugha ya Kiingereza kadhaa lugha mpya, neno mpya ikaitwa sodomy. Ni maneno machafu yamewekwa kwenye Biblia tunayahubiri ili kusudi tujitakase.
Sasa tutaona baadaye hali halisi au hali tunayoendea au hali tuliyomo kwa sasa. Dhambi ya ushoga inaenea kwa kasi kubwa na hatuwezi tukajua, huwezi ukajua. Unajua mara nyingi ugonjwa kama wa kansa. Ugonjwa wa kansa huwezi mtu ukajua kama una kansa mpaka imeisha kula sehemu kubwa ya mwili, na wakati haitibiki ndipo mara nyingi dalili za kansa zinatokea. Sasa hivi nitaeleza baadaye, lakini ngoja niguse kidogo. Ukienda katika mataifa mengi makubwa haya yaliyoendelea, sasa hivi dhambi ya ushoga imeshika nafasi katika kila idara ya maisha ya mwanadamu, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye mamlaka. Kwa mfano unaenda katika nchi kama ya Luxembourg, ni taifa dogo liko katikati ya Ufaransa na Ubelgiji nadhani na Ujerumani, sasa hapo katikati. Waziri wake mkuu ni shoga na mke wake, si mume wake naye ni shoga mwenzake. Sawa. Ukienda katika mataifa mengine ya mashariki kuna mashoga wa kike na nao wanatawala. Ukisikia sio wakubwa, sio akina Elton John, sio akina Cristiano Ronaldo wanaovaa watu ajabu ajabu wale wakubwa wakubwa wote wale. Sawa. Sasa hivyo ni viashiria vya nje, ni kama unapoona dalili ya joto kwa mgonjwa wa malaria. Maana yake huwezi ukasema ana wadudu na huwezi ukasema ana malaria. Lakini utaona viashiria vya nje. Sasa hivi kuna upatu unapigwa, kuna vitu vinaitwa haki za binadamu, haki za mashoga. Na wakati mwingine tunaweza kugusa kitu kinaitwa haki za wanawake. Watu hawazijui zinaletaje ushoga kwa sababu gani? Zinacholeta zinafanya nini? Tutakuja kwa maandiko baadaye. Zinaenda zinamtoa mlezi wa mtoto wa vijana wa kike na wa kiume wadogo, inatoa katika nafasi ya kulea, mtoto anabaki anajilea ili kusudi. Unajua ukitaka mbwa ajifunze tabia fulani, unamfundisha akiwa bado mbwa mdogo. Huwezi ukasubiri ameshakuwa mkubwa unawe unamfundisha kubweka. Unamfundisha kuwa mkali, hapana. Unamsubiri akiwa bado mchanga, akiwa bado ni mbwa mdogo. Anaitwa nini? Papi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kuna lugha yake ya Kiswahili. Wale mapapi wadogo wadogo wale. Ndipo wanapofundishwa. Kwa hiyo watoto, dhambi za ushoga sasa hivi zinapandikizwa katika watoto. Sasa hivi watoto wanachukuliwa wadogo bila sababu, wanapelekwa aidha kwa mapenzi au nje ya mapenzi, wanapelekwa kwenye maboarding ya shule huko, wanaenda wakiwa bado wadogo, wanaenda kufundishwa tabia nyingi, mojawapo ni ya ushoga. Sasa hivi sina data, niweza kusema nisiseme kwa data, lakini vitu vingine unaviona kwa macho ya rohoni. Sasa hivi kuna uhusiano mkubwa sana na vijana wa kiume wanaosoma na wa kike wanaosoma wakiwa wadogo katika maboarding na tabia za ushoga. Mtoto aliyelelewa pembeni ya baba yake na mama yake, na kuhakikishia huwezi kulinganisha urahisi wake wa kuwa shoga na mtoto aliyelelewa darasa la 3 na la 2 na la kwanza na la 7 akiwa boarding. Huwezi. Sasa vinaitwa maendeleo, naitwa elimu, kupanua wigo wa elimu, lakini ngoja niwaambie, na hili nitakuja kukufundisha. Shetani hajawahi kuleta kitu kinachoonekana sio kitamu kwa nje. Shetani akileta dhambi akaona hii dhambi ni chungu, Biblia inasema dhambi ya uzinzi wa uasherati, anasema nyuma yake ni chungu kama pakanga. Lakini shetani wakati anaileta au anamletea mtu kunywa pombe, hata yale matangazo ya pombe yanayotangazwa watakuonyesha mtu mwenye meno mazuri, hakuonyeshi mtu ambaye ameshajigonga meno ametoka matatu. Hakuonyeshi mtu ambaye ameshaanza kulewa mpaka nywele zimeshaanza kunyonyoka. Wanakuonyesha akiwa mzuri na nguvu na nini. Lakini pombe haizai kitu cha namna hiyo. Kwa shetani kabla hajakuletea kitu kibaya, lazima akipambe nje. Kama kichungu akipake sukari. Alafu anakabidhi dunia. Sasa kwa sababu tuna maarifa tunabeba. Sasa sio somo langu la leo, najenga hoja, nitakuja kwenye maandiko ya somo la leo. Kwa hiyo mifumo ya dunia yote, iwe ni ya elimu, iwe ni ya haki, iwe ni mifumo mingi tu, mifumo ya mawasiliano ya habari. Kwa mfano makatuni yanayotengenezwa na kuta yanaingizwa vipengele vya ushoga au watu kuoana na wanyama. Hizi dhambi zimeungana nyingi. Sasa hivi kuna chama cha dunia kinaitwa LBQT, kitu kama hicho, kirefu. L inaitwa lesbian, mashoga wa kike.
B bisexuals ni shoga. Na mara nyingi ni watu ambao wakati mwingine unakuta wamefanywa upasuaji, wametoka kuwa wanawake wamekuwa wanaume, wanawake wamekuwa wanaume. Sio nimechanganya, nimesemaje? Wanawake wamekuwa wanaume na wanaume, yani wanaitwa bisexual au watu ambao sio mwanamke sio mwanamume, na sasa hivi inapigiwa upato sana kwamba kuwepo hata na vyuo vya katikati, vitu kama vitu vya namna hiyo. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. LBQ Queers. Queers ni kundi moja la hao hao. Yaani wana makundi mengi. Sasa unaweza kusema sasa hivi ndivyo, sasa hivi ukisikia wanamuziki wakubwa, tuachane na Watanzania, tuanzie na hao wa huko Ulaya. Utakuta juzi nilikuwa naangalia orodha ya wale watu maarufu wanaoitwa ma celebrity wale. Sasa vile vitu vinaletwa na watu, yani wanapewa watu wanao wenye influence kwenye jamii, wanaopendeza, wenye pesa, wenye umaarufu, ili kusudi wabebe takataka ule uchafu wakiwa wameifunika. Wenyewe ndio wanakuwa waathirika namba moja. Sasa hivi ukitafuta uhusiano kati ya uigizaji, uimbaji, sijui mamisi, wanaitwa ma superstars, si ma celebrity na matendo ya ushoga ni yani vinaenda sambamba kwa mstari mmoja ulionyooka. Kuna correlation ya kutosha. Sasa wale watu kwanza sehemu nyingi wanaitwa kioo cha jamii, ndio sio? Ndio wanaitwa. Sasa ni kitu kilichotengenezwa kioo cha jamii kinatakiwa kisiwe. Kwa nini kioo cha jamii asingekuwa labda mwalimu mzuri anayefundisha watoto kwa mfano kama ingekuwa ni hivi mtu anayeenda anavaa suruali ameenda ameinunua nzima imechanika mpaka huku amefanya nini, anavaa suruali anataka kudondoka chini. Sasa hivi kuna nyingine zinaenda zinakutanikia chini ya magoti. Suruali ndipo ilipoanzia miguu. Sawa? Wanaitwa kioo cha jamii na watu wanakubali na kuomba watu wa namna hiyo wasije wakawa kioo chako. Kioo ni kitu ambacho ukijiangalia unajiona wewe ulivyo. Yaani manake ukimwona yeye uwe kama yeye. Naomba wale watu wawe kioo cha dunia lakini wasiwe kioo chako. Na cha mtu yote anayetufuatilia na cha mtu yote anayemcha Mungu. Sasa mtu anaweza akasema linatuhusu nini? Kuna msemo wa duniani unasema hivi, prevention is better than cure. Dhambi usisubiri dhambi itafune, usisubiri Sodoma iungue ndio useme unaona Sodoma ungefanya hivi bwana. Hapana. Lakini haya mambo sio kusema kwamba ndo mara ya kwanza yametokea. Yapo tayari. Anasema tazama, anasema saa inakuja na sasa ipo. Hiyo saa ipo. Nyakati zipo. Anasema tazama mpinga Kristo anakuja na tayari wapinga Kristo wameshakuja duniani. Ni miaka 2000 iliyopita. Tayari roho ya mpinga Kristo ilikuwepo na inachofanya inaendelea ni kama ni sawa na mtu tuseme ukiona wadudu wanajenga labda mchwa wanaanza kujenga kwenye labda kwenye kitanda cha ubao wanakula pale. Utasubiri watoboe au utapigana utapambana nao kabla hawajaanza kunani kujenga ikiwezekana. Ikiwezekana piga dawa kwenye kabla hawajajenga, vinginevyo ubao utabunguliwa. Sasa ninachosema ni kwamba tayari hii roho, hii dhambi inayoifunika dunia. Tutakuja kuona inafunika dunia. Tayari iko inachipua, iko inapenya penya, inapitia katika mifumo yote. Na kuhakikishia hakuna. Makanisani inapitia. Inapitia kanisani kwa jinsi gani? Kwa kitu kinachoitwa tolerance. Sisi lazima tujali haki za washoga. Tumetoka kuona uzinzi tu wa kawaida. Mungu anasema huyo mtu mtenge. Hiyo chachu isije ikaenea katikati yenu. Sembuse dhambi ambayo ni miongoni mwa dhambi zisizosamehewa. Utaniambia umelipata wapi? Kwa hiyo ngoja nipunguze maelezo yangu ambayo maelezo yangu na ya draw kwenye neno la Mungu. Na mengi sasa hivi nimeshasema mistari mingi sana. Lakini twende kwenye maandiko moja kwa moja. Kwa hiyo tumeona kwenye mifumo mingi. Sasa unaweza kusema tunafanyaje? Tutakuja kuona baadaye. Mungu atatuambia cha kufanya. Lakini kitu cha kwanza ni anasema nanyi mtaijua kweli. Na ile kweli itafanya nini? Itawafanya Huru. Kitu cha kwanza ni kuijua kweli. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Biblia inasema lazima kitu cha kwanza ni kujua kweli ya Mungu. Tukipigana vita vyetu wenyewe vya mwilini hatutafika mbali, lakini tukipigana vita vya Mungu tutafika mbali, tutashinda. Mifumo ya sasa hivi ya mavazi, unajua vitu vingine sasa hebu jiulize. Ule uvaaji wa wanaume, ushoga uko katika aspect zote tutakuja kuona. Kati ya mwanaume na mwanaume, na kati ya mwanamume na mwanamke, na kati ya mwanamke na mwanamke. Lakini tuanzie ule wa kutisha ambao ndio unaanza kabisa mkubwa, ni ule wa mwanaume na mwanaume. Na tutaona hata mashoga waliokuwa wanafanya ushoga kwenye Biblia walikuwa zaidi ni wanaume. Inaonekana hawa watu hawana roho wa Mungu kwa sababu wanasoma Biblia. Tunasoma Biblia kwa sababu tuna roho wa Mungu. Mika anasema, Mika 3:8 anasema hivi, bali mimi nimejawa hekima, nimejawa roho wa Mungu, nimejawa na hukumu. Nimwambie Yakobo dhambi yake na Yuda makosa yake. Mungu anatuambia tunaposimama hapa, kazi yetu kubwa tukishamaliza kutangaza wokovu unaopatikana bure usio na gharama wa milele, tuanze kupigana na dhambi. Na amesema kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Endelee mbele. Kwa mifumo ya dunia, teknolojia za habari, manake tunaongelea matelevisheni, mambo ya simu hizi za smartphone, mifumo ya flash hizi unaweza ukachukua. Watu unakuta ana flash imejaa picha za uchafu, za ushoga na ngono na matendo yanayofanana. Sasa ile kundi la LBQT wanaitwa tusema ni nini? Ni lesbian, bisexuals, LBQ, queers, T transsexuals, watu waliotoka kutoka wanawake kwa wanaume na makundi ya namna hiyo yote. Ni vitu sasa hivi ni chama. Ukienda katika miji mikuu na midogo ya mataifa mengi yaliyoendelea, sasa hivi kuna vitu vinaitwa gay pride. By the way, neno gay ni yale maneno ya shetani. Shetani akiona neno baya analipa. Biblia inasema ni uzinzi wa asherati, Biblia inasema ni mchepuko. Maneno ya mtaani. Shetani anatafutia neno zuri au neno laini. Neno gay, by the way, neno gay, ushoga unaitwa gay, magay. Haki za magay. Gay ni neno la Kiingereza likimaanisha mtu mwenye furaha. Yaani mtu mchangamfu mwenye furaha. Yaani picha anataka kusema kwamba mtu akiwa gay ndio yule, ndio sababu mara nyingi utakutana sasa hivi wana vitu vinaitwa gay pride. Gay pride ni aina kama ya maandamano rasmi yaliyolindwa na mifumo ya dunia, mifumo ya serikali, mifumo ya kiulinzi na usalama na mara nyingi wana miezi yao, na sio hukuti ni kundi la watu wachache. Unakuta ni mji mzima una support ile kitu. Yaani ni Sodoma nzima inaenda kufanya kitu kile kile. Sasa juzi nilikuwa naangalia hapa Kampala, Uganda wana gay pride. Mashoga na hizo kundi zao lote wana rangi zao maalum zenye nembo zao. Wana rangi zao sita. Ukiona zile rangi sita zilizopangana, mle ninachokumbuka ni kama rangi za rainbow. Rainbow ni ule upinde wa mvua. Ziko saba zile. Ile rangi saba zile. Sasa wanatoa moja. Mara nyingi saba inahusiana na ukamilifu wa Mungu. Sita wao wanashusha. Kwa sababu kuna sita sita sita. Kwa hiyo namba sita wanatoa rangi moja. Lakini utaiona miavuli Wakristo wamebeba. Sasa hivi unaweza kukuta hata makanisani wanapamba rangi za mashoga. Kwale kwenye makanisa ya kirokole unakuta mara nyingi kuna vitambaa wanapamba pale. Unakuta rangi za mashoga zimewekwa pale. Au unakuta labda amenunua speaker iliyopigwa rangi ya shoga. Dhambi ya upumbavu ya kutokujua hata kweli. Wakati mwingine sio kwamba wanapenda, lakini kutokujua kweli. Hivi adui anakuja mpaka anapiga sebuleni kwako. Unaweza ukasema ukajitetea kwamba ni kwa sababu ni adui. Kosa la kwanza ni kutokumjua adui. Sasa Tutarudia maneno ya jumla haya. Kwa hiyo tumeona ushoga una uhusiano na umaarufu. Na watu kwa sababu wana tamaa ya kupenda kuwa maarufu, hilo eneo lazima liwavute sana kwa sababu watu wanataka kuwa maarufu. Leo hii akitokea labda mcheza mpira maarufu wa Ulaya akaja Tanzania. Yaani watu kwa kupenda ule maarufu na kwa sababu wengi ni mashoga au ni actually wengi ni mashoga. Almost. Kuna watu walikuwa wanaitwa si akina Michael Jackson, mashoga. Hao sio akina Elton John, sio kuna mtangazaji mmoja wa BBC, neno nadhani wa CNN. Maarufu sana watu wanampenda, anaitwa Richard Quest. Mashoga hao. Sasa unajiuliza kwa nini umaarufu? Shetani ana tabia moja. Hakupi kitu cha tamaa yake bila wewe kutumikia. Ndicho alichotaka kumfanya Yesu. Akakutana na jiwe na simba wa Yuda. Akasema ukinitumikia nitakupa hivi vitu vyote ikiwa ni pamoja na umaarufu. Sasa jamani tuangalie kabla hatujabebwa na hizi tamaa za dunia. Hivi kwa mfano hapo sitafika huko, ngoja tutaenda. Twende kwenye tuangalie baadhi ya maandiko. Haya maneno tutarudilia tena baadaye. Tuendelee tuangalie baadhi ya maandiko. Twende kwenye Agano la Kale tuangalie, twende katika mlango wa 19. Maandiko yetu makubwa ni mlango wa 19 wa Mwanzo na mlango wa 19 wa Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. By the way, naomba tuseme kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Waamuzi. Waamuzi kwa Kiingereza King James wanaitwa the Book of Judges. Majudges ni mahakimu, ni watu wenye kuamua, kuhukumu. Usihukumu, usije kwa Mungu ametengeneza kitabu kizima kabisa kakiita cha waamuzi wa hukumuji. Mungu anataka tuwe na hukumu. Kutenda haki na hukumu kumpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Twende katika kwenye kwa hiyo tutakuwa kwenye kitabu cha Waamuzi, lakini sasa hivi tuanzie katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 19. Ni sehemu maarufu sana kwa wasoma Biblia. Najua sio maarufu kwa walio wengi tulioko hapa. Mwanzo 19 najua sio wengi tunaoijua, lakini leo tutaijua. Tuanzie ule mstari wa 4, Biblia inasema Mwanzo 19:4 Biblia inasema hivi. Hata kabla hawajalala, sitarudi nyuma, nitaanzia hapa, nitaeleza akina nani ambao walikuwa hawajalala. Watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee. Huu mji ulikuwa wote umebebwa. Ushoga unapoingia sehemu hauachi wadogo, hauachi wakubwa. Hawa watu walikuja wote. Hem, tujiulize. Mtu unadhani kama sio nguvu ya kishetani, kitu kinachoweza kufanya hao ni wanaume hao. Wanaume washindwe kulala nyumbani kwao mji mzima waje kutafuta wageni walioingia kwa Lutu kufanya nao ushoga. Kama sio shetani, ni msukumo upi uliowavuta wakafanya hicho kitu kijiji kizima? Wanasema watu wote pale. Tuendelee. Anasema hivi. Anasema watu wote walitoka pande zote. Dunia inaenda kama ilivyo Sodoma na Gomora pande zote, dunia inaenda kubebwa na pande zote. Na hivi tunaonekana wazi wazi. Anaendelea, anasema wakamwita Lutu, wakamwambia wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu, uwatoe kwetu tupate kuwajua. Biblia inasema Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, yani maana yake wanakuja wanagonga, yeye anatoka, anafunga mlango akiwalinda wale malaika. Hawakuhitaji kulindwa, yeye anaenda kimwili zaidi. Lutu alikuwa na mambo ya kimwili zaidi. Anaenda kama kukubaliana na mashoga. Mashoga tutakuja kuona katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza, wanasema they are unbreakable. Yaani hawatuliziki na kitu chochote kile mpaka wametimiza dhambi yao. Na utaona hapo. Anasema akasema Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema basi na wasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi mkawatolee kwenu mkawafanyie vilivyo vyema. Yaani akawa yuko tayari ama atoe binti zake wafanyiwe uovu wote huo. Yaani manake hiyo ni hali ni desperation ya hali ya juu. Ni hali ya juu yani ni uovu uliopitiliza kiasi kwamba uko tayari mtoto wako wa kike Afanyiwe uovu na hao watu ili kusudi ulinde dhambi fulani. Okay, ni vigumu sana kukubaliana na Lutu kama alichokifanya. Mimi ningekuwa yeye ningeweza kupigana hata nikauawa. Hakuna kitu ambacho ningeweza kukubali zaidi ya hicho. Lakini okay, akaongozwa hivyo. Mstari wa 9. Kwa hiyo anataka kuwatoa mabinti zake badala ya wale wageni malaika wa kiume, na malaika ni wanaume hao. Si hakuona malaika mwanamke. Wala Mungu hana mwanamke. Anasema wakasema ondoka hapa. Kisha wakanena mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Unaona? Hawataki kuhukumiwa. Usihukumu. Usije. Biblia inasema kutenda haki na hukumu humpendeza Mungu kuliko. Lakini huyu mtu alikuwa na wahukumu. Alikuwa na wahukumu. Hapana, alikuwa analinda nyumba yake, alikuwa analinda wageni wake, lakini wanaanza kuongea kama dunia hii. Leo hii watu wanachopenda ni mstari wa kwanza mlango wa 7 Mathayo, usihukumu sio. Kwa sababu unaona tayari shatuhukumu. Lutu alikuwa hajahukumu chochote, lakini wao wanatengeneza dunia hii. Ukiwaambia kwamba hii ni dhambi, wanasema ametuhukumu. Leo hii somo kama hili wanasema tumefanya hukumu, lakini tusoma maandiko ya Mungu. Ndicho watakachosema kwamba tulikuwa tunahukumu. Huyu mtu anatuhukumu akihubiri. Ndio, kama ni kuhukumu. Basi tunaendelea pale mstari wa 9. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Hawa watu sio watu wenye furaha, hawa sio mageizi, hawa ni majambazi, ni wauaji, mashetani. Anasema wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wavunje mlango, lakini wale watu, wale malaika wageni sasa wakanyosha mikono yao, wakamuingiza Lutu nyumbani kwao, Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango, kisha wakawapiga hao watu waliokuwa mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Kwa hiyo Mungu akatumia nguvu zake kuokoa. Hatua iliyofuata, sijui kama nitaifuatilia yote hii habari. Turuke twende mstari wa 24. Sura ya 19. Biblia inasema 24 anasema: ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo ya bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma na yake akawa nguzo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna habari endelea pale. Mungu akakosa huruma kwao, akawaonyeshea moto wakaungua wote. Nyuma Lutu alikuwa ameambiwa, anasema nenda sasa. Malaika anamwambia, anasema huna watu wengine, ni wewe tu peke yako na binti zako na mkeo yeye. Anasema lakini pia nina watoto ambao nimewaoza wakwe zangu. Akaenda akamwambia wao, akasema ondoka hapa. Sisi tuko tuna enjoy maisha yetu ya ushoga hapa. Leo hii ni kwamba dunia inavyoendelea kuwa mashoga na kuukaribia ushoga na kwenda unaonekana na watoto wao walikuwa mashoga hao. Ndiko tunakoelekea. Tutakuja kuona kwenye maandiko ya Agano Jipya. Tutakuja kuona kwenye Waamuzi 19. Hii dhambi kishaenda haishi kwa mtu mmoja wala wachache, inaenda na kula wote. Wakubwa kwa wadogo. Na Mungu anaichoma kwa moto. Hii ni picha ya hukumu ya milele by the way. Kwa sababu sio kama watu walifufuka. Sawa. Kwa hiyo aliwaambia wale wakwe zake wakasema ondoka wewe mzee, ushatukabidhi wake sisi waliungulia kule. Leo hii kuna watu tutawapa injili watakataa, wataungana na huko. Sawa. Kwa hiyo twende mstari ule wa tumesoma twende 33. Biblia inasema 33. Wale watoto wa Lutu, sasa Lutu ameshaokolewa, amepelekwa katika mji wa Soari na nini. Mstari wa 33, mabinti zake wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, na wa pili akafanya hivyo. 33 na 35. Hicho kisa kama mnakumbuka. Hao watoto walikuwa wamelelewa Sodoma. Lakini walikuwa wameokoka, wako kwenye nyumba ya Lutu. Mcha Mungu, Biblia inasema. Lakini inaonekana matendo wanayoyatenda wameshaokolewa, ile dhambi haikuwaacha, walienda wakafanya. Na kulikuwa kuna watu wengine, kulikuwa kuna akina Ibrahimu wako mji wa jirani. Lakini hawa watoto walienda wakalala na baba yao. Wakazaa taifa ovu, tushakuona. Wakazaa taifa la Moabu.
Wakazaa taifa la jingine inaitwa, nikumbushe. Waamori, yes. Watoto wa uchafu. Lakini waliokoka kwa sababu walikuwa hawako kwenye, lakini walikuwa wamepata viashiria na harufu za dunia chafu. Wakafanya hao watoto hiki sio kitu cha kawaida. Hakijawahi kupatikana kwenye Biblia wakati wote. Ni kwa sababu walikuwa wametokea Sodoma. Hii habari tunaona ndani ya hao mashoga tunaowaona hawa wa Sodoma. Kwanza ni mji mzima, mkubwa na mdogo, hakuna aliyebaki. Pili ni majitu makatili. Tatu, hayataki kuisikia sauti ya Mungu. Mtu akiwaambia mambo ya Mungu anasema unatuhukumu. Leo hii ushoga utakapokuwa mwanzoni unakuja kama vile una mdhaifu, unatafuta haki, mashoga wanaonewa, wanatafutwa. Sijui jana nilikuwa nasikia ati Marekani imeiwekea Tanzania sijui kitu kinaitwa alati maalum. Alati ni kama vile tahadhari kwamba mashoga wa Tanzania yani ni nchi sio kuwa salama kwa mashoga. Sio kitu cha kawaida eti. Mimi naomba tungekuwa sio salama kabisa zaidi ya hapo. Sawa. Mwanzoni wanakuja kama kwa bahati, yani kwa shida, kama kwa kuomba, lakini baadaye wanafanya ukatili. Mashoga, ushoga sio ulianzia hapa. Ukirudi nyuma kwenye mlango wa 9, wana wa Nuhu walikuwa na watoto watatu. Jafet, Ham na Sem au Shem. Ham, kitendo cha mtoto wa kiume kwenda kumchungulia baba yake ni kitendo cha ushoga. Yule mtu wa Mungu alimlaani akalaani na ukoo wake, akasema alaaniwe Kanani. Mjukuu wa nani? Wa Hamu. Na wanakuambia ile ana Kanani, nchi ya Kanani mpaka leo ni mataifa, mpaka leo hakuna usalama nchi za Kanani hapo. Ndo Gaza huko, ndo Ashdod huko. Ndo vile vita visivyoisha, ni laana isiyoisha. Ni picha. Huyu mtu attempt ya kwanza ya ushoga ulikuwa haujakolea, lakini ulianzia nyuma kwenye mlango wa 9. Dhambi ilikuwa imepatikana kwenye mlango wa pili. Actually mlango wa 3. Dhambi ya kwanza kabisa ya ukaidi wa Eva na nani. Kwa hiyo ilikuwa dhambi ilikuwa inaenda kupanda panda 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 panda. Dhambi ya kuwa mtu tunaiona kwenye mlango wa 5. Wa Kaini anamua Abel au wa 4. Kwa dhambi zilikuwa zinaendelea kuongezeka nguvu. Lakini sasa hapa tunafika mlango wa 19, mji mzima yamkini ni nchi nzima. Maana ilikuwa na mfalme wake, mfalme wa Sodoma na Gomora. Walikuwa na mfalme wake. Kwa hiyo ni kwamba ni taifa. Hemu twende katika kitabu cha, turudi nyuma kidogo, twende kwenye Mwanzo 13. Mwanzo 13 tusome mstari wa 12 na 13. Twende haraka, maandiko ni mengi. Tutakavyoenda haraka ndivyo tutakavyomaliza haraka. Mwanzo 13 12 na 23 mpaka 12, hapana haifiki 20. 12 na 13 Biblia inasema hivi. 12 na 13 Biblia inasema hivi. Abraham akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu akakaa mji wa lile bonde, akaijongeza hema yake mpaka Sodoma. Huyu mtu Lutu yanamkuta alichagua mwenyewe. Ibrahimu aligundua na alichagua baada ya kuona panang'aa, panavutia. Na mwingine aliona video vyake na kelele zake na mativi yake. Yeye akaijongeza akaingia mle Sodoma, na ndio sawa akasema huyu mtu alitutembea, aliingia kama mgeni, sasa hivi anakuja kutuhukumu. Leo hii kanisa linataka kujiingiza duniani, alafu eti haliwezi likahukumu. Huyu ni picha ya mtu wa Mungu, Lutu. Na anafika kule anachafuliwa kuliko kutakasika yeye. Mstari wa 13 Biblia inasema, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Magei wana haki. Wewe tunaona walichotoka kufanya huku nyuma. Hakuna aliyebaki. Huku Biblia inasema kwamba dhambi yao ilikuwa hailinganishiki. Tena katika kitabu cha Waamuzi sura ya 19. Waamuzi, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi.
Waamuzi 19 Biblia inasema hivi. Hii habari ndefu ina sura mbili lakini Mungu akinipa neema nitaifupisha tu. Waamuzi 19 tusome mstari wa 23. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Mashoga walichokuwa wanaifanya nyakati za Nuhu za Rutu ndicho wanachofanya leo, ndicho walichokuwa wanafanya kwenye kitabu cha Waamuzi. Tusome mlango wa 19. Mstari ule wa kitabu cha Waamuzi 19 mstari wa 22 Biblia inasema hivi, mstari wa 22. Tuanzie 22. Hapo walipokuwa wakifurahisha mioyo yao, nitaeleza ni akina nani. Tazama watu wa mji huo, watu Biblia inasema inatumia neno ya Kiswahili na nitaeleza tofauti yake nini. Watu mabaradhuri wakaizingira hiyo nyumba pande zote, wakagonga mlango wakasema na huyo mwenye nyumba, huyo mzee, na kumwambia mlete nje mtu yule aliyefika nyumbani kwako ili tupate kumjua. Sodoma inachoma moto lakini dhambi haifi. Inazaliwa tena miaka mingi baadaye. Unaona tukio ndio hilo hilo. Kwa ufupi ni kwamba kulikuwa kuna mtu Mwisraeli mmoja alikuwa ametoka safari zake, alikuwa ameenda amegomana na mke wake, anaenda amchukua mke wake anamleta. Sasa anapita kwenye nchi ya hawa watu, nchi ya Waisraeli, taifa moja, taifa la nafikiri Benjamini hapo. Taifa la Benjamini, Gileadi. Anafika pale anakaribishwa nyakati hizo ni hata wakati tunakuwa sisi kulikuwa hakuna uwezo kufika kwenye mji fulani eti uende hotelini, hazipo. Hakuna guest house. Ulikuwa unatafuta mtu mzuri au mtu yote ambaye unaona au kama una ndugu mitaa hiyo unalala pale. Watu walikuwa walali kwenye guest. Na huyo anakaribishwa. Kuna habari ndefu, anakaribishwa. Alikuwa anataka kulala nje, mtu akamuona akasema njoo ulale kwangu. Sasa kwa sababu alikuwa mashoga, wakishaona mgeni tu, kwa sababu dhambi haifi, wanafanya vile vile kama walivyofanya watu wa Sodoma. Wakasema wakati wako wanakula chakula wanaenda kulala, mtu na mkewe na wenyeji wao, wakasema tunamtaka yule mwanaume tumjue. Yesu atukuzwe. Mambo haya yanarudia. Anasema mstari wa 23 anasema naye mtu mwenye nyumba akawatokea hapo nje na kuambia, la sivyo ndugu zangu, na wasihi msifanye uovu jinsi hii, kwa kuwa mtu huyu ameingia nyumbani mwangu, nyumba yangu, msifanye upumbavu huu. Tazama binti yangu yupo hapa. Na unaona picha ile ile, dhambi ile ile, mambo yale yale yaliyokuwa kwenye Sodoma na Gomora yanajirudia. Ukichoma dhambi, choma na mizizi yake. Ngoa. Hii dhambi inaonekana haikufa. Picha hiyo hiyo. Sasa sina muda wa kuendelea kwenye hiki kisa, ni kisa kinachofanana. Wale watu labda tuendelee kidogo ili kusudi tusikie mashoga wanachokifanya. Leo hii unafikiri ni watu walio eti wamezaliwa hivyo, wametengenezwa na shetani, kitu cha kwanza. Lakini pia sio kwamba ni watu wenye wanakuambia ni watu wanaotimiza namna zao za style zao za maisha. Hapana, ni watu wanaotimiza uwaji, uchafu, uovu. Hao mashoga wa Sodoma na Gomora walikuwa watu wa kawaida. Walikuwa wauaji. Wasingepigwa na Mungu kwa mkono wa malaika, walikuwa wanamaliza, walikuwa wanamuua Rutu. Walikuwa wanaliua kanisa hiyo, picha yake. Walikuwa wanaua kazi ya Mungu. Walikuwa wanajua wenyewe, lakini Mungu akawawahi. Lakini ile dhambi haikufa. Hata wakati wa Nuhu, ile baada ya ile gharika, Mungu alifikiri, Mungu alikuwa anajua, lakini picha alikuwa anataka kutufundisha. Mungu alikuwa anajua. Alifikiri kwamba atakuwa amewaua watu wote, lakini vile viashiria vya dhambi vilirudi. Gharika ilitokana na watu kuwa wachafu, uso wa dunia kumechafuka. Dhambi haitakufa mpaka atakapokuja Yesu Kristo. Hii miili iliyo ya kuharibika itakapoondoka, tukavalishwa miili mipya, kufumba na kufumbua, ndipo tutakapoishi pamoja naye katika utukufu wote wa milele na milele. Mbinguni hakuna dhambi. Lakini maadamu tuko duniani, okoka uache dhambi. Mungu mpaka amewachoma kwa moto, lakini dhambi inazuka tena. Mungu anawapiga kwa gharika ya maji, lakini dhambi ilikuja duniani tena. Tena kali zaidi kwenye mlango wa 11. Kwa sababu gharika ilitokea mlango wa 9, mlango wa 11 tayari wako wanajenga mnara. Mwanzo hiyo. Tuendelee. Biblia inasema mstari ule wa tuko kwenye Waamuzi, Mstari wa 25, twende 24 na 25, anasema hivi. Sikiliza anachosema.
Lakini hao watu, mstari wa 25, Waamuzi 10, tuanzie 22 tunaenda 25. Lakini hao watu hawakukubali kumsikia, basi mtu huyo akamshika suria yake na kumleta nje kwao, nao wakamjua na kumtenda uovu usiku kucha hata asubuhi. Kisha kulipopambazuka wakamwacha aende zake. Sasa kilichofuata baada ya hapo kulikuwa mauaji makubwa sana. Kwa sababu huyu mtu baada ya mke wake, suria wake kuuawa, alienda akamkata vipande vipande, akavigawa kila kabila akawa anawapa, aliowapa bega, aliowapa utumbo wa mwanadamu. Ni kama alienda akaleta laana ile. Kulitokea vita kati ya Wabenjamini na makabila mengine yote, kukatokea mauaji makubwa mfano wa yaliyotokea. Ushoga ukaleta mauaji makubwa sana katika nchi, damu ikamwagika, shetani akafaidi. Kafara zikatokea. Lakini pia kwa lugha nyingine ushoga sio staili tu ya maisha ya watu kwamba wanatimiza staili zao, hapana. Ni pamoja na mauaji. Hakuna ushoga uliofanyika mpaka sasa ulioacha maisha salama. Watu walikufa, watu walipigika, watu walimtukana Mungu, kila uchafu. Kwa hiyo ushoga unapokuja usije ukaletwa kwa jina kwamba labda ni style ya maisha ya watu, ni nini, waache waoane zao, na hapana. Ni kama yani matokeo yake baada ya muda. Kuna incubation, yani kuna tukio linatokea ndani. Matokeo yake ni dunia kukatwa, kuuawa, kuchafuka na kumchukiza Mungu tu. Hata kama wangekuwa ni wapole hawana lakini sio wapole. Tutakuja kuona kwenye Agano Jipya. Biblia inasema tutakuja kuona. Tusome mbele, twende mbele mlango wa 20. Tulikuwa kwenye mlango wa 19. Kuna habari ndefu, mwenye kusoma aweze kusoma. Kwa hiyo mpaka sasa hatujaona kwamba ushoga ni tabia ya mtu tu na kutimiza matendo ya mwili wake, hapana. Ni watu wanaotimiza uovu wa aina zote. Mstari wa 20. Mlango wa 20 wa Waamuzi, twende kwenye mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: Kisha kabila za Israeli wakatuma watu waende katika kabila yote ya Benjamini wakasema, je, ni uovu gani huu uliokuwa kati yenu? Basi sasa watoweni watu hao mabaradhuli walio katika Gibea, ili kwamba tupate kuwaua na kuondoa uovu katika Israeli. Hawa watu walikuwa ni wa jamii ya Mabenjamini hawa na Biblia ya King James, sina muda kwa sababu muda umeenda sana. Biblia ya King James inasema, ambayo haifichi, inawaita mashoga hawa wa kwenye wa Benjamin kwenye Waamuzi 19:20 inawaita sons of Belial. Sons of Belial manake wana wa shetani. Na mtu huwezi ukaitwa mwana wa shetani halafu ukaitwa mwana wa Mungu hata siku moja. Huwezi ukazaliwa na shetani halafu ukazaliwa na Mungu. Vivyo hivyo huwezi ukaitwa mwana wa Mungu halafu tena ukaitwa mwana wa shetani, haipo. Haipo. Ndio sababu wokovu ni wa milele. Mtu akishaitwa mwana wa Mungu ni wa Mungu. Atatenda dhambi, atafanya nini, lakini hazaliwi na shetani. Vile vile ushoga Biblia inauita mara nyingi sana tu. Na hili somo ni refu, ni mistari nikishindwa kuimaliza yote nitakuja tutalikuta tu kwenye maeneo fulani. Lakini utangulizi huu tuupate. Tuchukie hii dhambi na tuweze kuweka mazingira ya kupambana nao kwa namna zote, ikiwa ni pamoja na kuwalinda watoto wetu na kulinda wanachoangalia. Hivi tu dhambi zinatokea kwenye nafsi. Tuangalie katuni tunazoonyesha watoto wetu. Katuni nyingi ni ushoga. Na sehemu nyingi nyingine hata kwenye mitaala. Haki za mashoga. Kwenye mitaala watoto wanafundishwa shuleni. Haya. Twende, tulikuwa tunasoma wapi sasa?
Waamuzi 20.
20, asante. Kwa hiyo sehemu nyingi Biblia inaita wana wa shetani. Sasa ni kipimo pia kwamba shoga kwa vile anaitwa mwana wa shetani hawezi tena akawa mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine haokoki huyu. Sina maana kwamba mtu anaweza akaenda akafanyiwa ushoga.
Lakini yule mtu ambaye ameingia katika ule yale matendo akayarudia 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 akayarudia, akawa shoga wa kiutendaji, wa kimatendo, haokoki. Sasa ndio nikasema hii dhambi itakapokuwa, kwa sababu itakuwa imeenea pote na tunaona kama inaenea kijiji kizima, mtaa mzima, ufalme wote. Itakapoenea dunia nzima itakuwa inafanya dunia isiweze kuokoka kwa sababu mashoga hawaokoki. Tutaona katika nani? Katika Warumi wa kwanza, ama ni Warumi mlango wa kwanza. Lakini na maandiko haya yanaonyesha. Inaitwa okay, mtu mmoja anaweza kusema twende kwenye King James. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati 13:13. Kumbukumbu la Torati 13:13. Nitasoma maandiko mengi kwa wakati mmoja na nitasoma kwenye King James ili kusudi tuyapate kama Mungu alivyokusudia. Kumbukumbu la Torati 13 13 13 13 Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 13:13 anasema hivi. Anasema hivi. 13:13 anasema, certain men, the children of Belial, are gone out from among you and have withdrawn the inhabitants of their city, saying, let us go and serve other gods, which you have not known. Certain men, the sons of Belial. Watu walio ni kama leo kuna waabudu mashetani. Mtu kabisa unasikia ni chama cha maabudu mashetani. Ndio hao wanaowatumikia miungu wengine. Hao watu ni kundi lisilookoka vile vile. Wameshapata cheo cha mwana wa shetani. Kama hawa. Kwa hiyo ni lugha inayotumika kwenye baadhi ya dhambi. Mojawapo tuliyoiona ni watu wanaoabudu shetani na ni watu wanaofanya ushoga na makundi mengine. Tutayaona sehemu nyingine. Kwa hiyo ni dhambi nyingi nyingi, lakini mojawapo ya leo ilikuwa tunaongelea ushoga. Twende katika kitabu cha Wafalme. Okay, naomba uandike haya maandiko, sitayasoma. Nitaenda kwenye Agano Jipya, muda umeenda. Tusome, utasoma kwenye Wafalme wa pili 23:7, Wafalme wa kwanza 14:24, Wafalme wa kwanza 22:46. Narudia. Wafalme wa pili 23:7, Wafalme wa kwanza 14:24, Wafalme wa kwanza 22:46. Haya maeneo tunaona kwamba taifa la Yuda hasa baada ya Yuda kugawanyika kati ya Israeli kaskazini na Yuda kusini, au Samaria kaskazini na Yuda kusini, na kusini ufalme wa kusini wa Yuda ukawa ndo kidogo ulikuwa unamsikiliza Mungu, na ndipo Wayahudi wa Yuda, kabila la Yuda na baadhi ya Benjamini ndio kila mfalme akina Josia akina nani walipokuwa wanakuja wafalme wema wanaoondoa dhambi, akina Hezekia waliokuwa wanaondoa watenda dhambi, walikuwa wanaondoa mashoga kwenye nyumba ya Mungu. Hiyo mistari yote ndio inachoongelea. Sasa unaweza kusema ujumbe wake ni ujumbe wake ni huu. Leo hii ni kosa kwa kanisa kujifanya sijiri na haki za mashoga linakaribisha mashoga. Muda wote watu walipokuwa wanataka kuwa sawa na Mungu, na tumeshaona hawa watu sio hawana Mungu hata kidogo. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuvunja vituo vya mashoga vilivyokuwa vimefanyika ndani ya hekalu. Kwenye hiyo mistari mitatu. Sasa twende kwenye, na naomba usome uandike Kumbukumbu 23:17 na 18. Kumbukumbu nataka kwenda kwenye Agano Jipya ambapo ndio tunaangalia application ya moja kwa moja, yani uhusiano wa sasa wa maisha yetu ya kila siku. Na Agano la Kale vile vile. Lakini Agano Jipya linatuambia sasa nyakati tunazoishi moja kwa moja. Anasema inapatikana katika hii nilikuwa nasema tusome Kumbukumbu 23, 17 na 18. Pale anasema Mungu anasema usilete mapato ya ukahaba kwenye kama sadaka. Mtu anaenda kufanya ukahaba akalipa pesa au ukakuta mtu ni anatenda matendo yani anapata mapato kutoka kwenye Anapewa pesa labda na inaitwa mchepuko. Hiyo pesa anatoa kahaba, anatoa fungu la 10 anapeleka kanisani. Mungu anasema hapana, usilete hiyo hela. Nyuma kidogo anaunganisha mlango wa 18 anasema wala mapato ya mashoga. Shoga analipa. Ni sawa kusema kitu cha kwanza pia. Kuna uhusiano mkubwa sana, utafiti na unaonyesha wazi kwamba ushoga una uhusiano na ukimwi mara 40. Mtu wa kawaida, of course katika jamii kuna makundi ya jamii hayalingani kiwango cha uwezekano wa kupata ukimwi. Kuna makundi yako hatari zaidi. Lakini ukitafuta makundi ya binadamu wote ukaweka kama wastani, ukaweka mashoga ni mara 40. Ukimwi siku za kwanza kabisa kabla hujaanza kusingiziwa kwamba umetokea Kongo sijui na masokwe mtu, ulipatikana kwenye mashoga wa Marekani miaka 80. Sasa huwezi ukaniambia kwamba uhusiano kati ya mashoga wa Marekani na masokwe wa Kongo utaki kutafuta common point ya kwamba hakuna, ni udanganyifu. Ukimwi, chunguza maandiko ya Mungu, ni hukumu ya Mungu kwa ushoga na uovu unaofanana na huu. Kabisa. Ndio sababu juzi juzi kuna shoga moja hapa Nairobi amekufa. Alikuwa anaitwa Wainaina. Amekufa mwaka huu. Alikuwa na ukimwi, alikuwa na hazina magonjwa, kila kitu, kila uovu na kila kitu. Alikufa kabla hajafikisha miaka 50. Sasa twende katika okay, jamani, ngoja tuambie Mungu mimi niseme ukweli. Mungu ni mwenye huruma sana. Na Mungu anasema dhambi zako hata zikiwa nyekundu kama bendera. Anasema katika Isaya mlango wa kwanza. Na hata kama zitakuwa nyekundu kama bendera, anasema nitazisafisha, nitazitakasa ziwe nyeupe kama sufu, kama theluji. Mungu ni mwenye huruma, lakini Mungu hacheki na dhambi. Na ndiyo sababu adhabu kubwa kuliko zote ya mwanadamu ya moto wa milele usioisha itatolewa na Mungu. Sio kwa sababu Mungu ni mkatili, hapana. Mungu ni mwenye huruma sana. Tunapokemea dhambi tuikemee kama alivyoikemea Mungu. Hapa Mungu hatoi haruhusu hapa. Alileta moto akachoma pale. Bado ile dhambi haikufa. Alingoa lakini bado kulikuwa kuna viashiria vikabaki. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, mtu asije kusema kwamba inaonekana wanahubiri maneno makali, hapana. Tunahubiri kimungu kabisa. Na kimsingi kwa taarifa yako nimepunguza ukali. Ningeenda kama maneno ya Mungu anavyosema, ilikuwa tungeondoka wote, tungemwacha Yesu. Lakini muda utakuja tutakapoyasikia ukali wake kama ulivyo. Tuende katika kitabu cha Yuda Agano Jipya, mlango ule wa Yuda ni kitabu cha pili kutoka mwisho. Ukiwa kwenye Ufunuo unarudi kushoto, utaona kitabu chenye sura moja tu kinaitwa Yuda. Miongoni mwa wale mitume wa Yesu. Yuda moja. Sura yote ya Yuda inaongelea mkusanyiko wa madhambi, moja hapo ikiwa ni ushoga, lakini ni pamoja na manabii wa uongo. Hivi unajua kwamba kuna uhusiano mkubwa sana manabii wa uongo na mashoga? Kwa sababu kwanza wote ni watu wasiopona, wasiookoleka. Hawezi kaokoka. Lakini pia ni watu wanaoileta giza ya dunia juu ya watu wote. Nabii wa uongo anaichafua nchi nzima. Shoga vile vile. Yuda mlango huo ni wa kwanza, mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Anasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati, sijajua kwenye King James, lakini waliofanya ushoga, tunajua hawakufanya uasherati, walifanya ushoga. Kwa jinsi moja na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Ushoga ni matendo ya asili au sio ya asili? Sio asili, wanyama hawafanyi. Sawa? Imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Anakuambia kwamba Mungu alipoichoma Sodoma na Gomora ilikuwa ni dalili, ni ishara. Yaani Sodoma halikuwa ndo lengo. Lengo anasema ni kwa nyakati hizi tulizopo za dunia ya kuchafuka, ili kusudi kama ilivyokuwa kwa Sodoma iliwekwa ni dalili. Dalili ni mfano. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yuda haongelei Sodoma na Gomora, aliongelea nyakati zetu na akasema ile Sodoma iliyochoma haikuwa imechoma tu yenyewe, ilikuwa ni mfano tu, lakini dunia itachoma kwa sababu hiyo. Katika mfano huo inaonekana haya maandiko yame. Twende katika Petro wa pili. Petro wa pili ni sura ndefu kama ilivyo kama waraka wa Yuda. Petro wa pili mlango wa pili. Mlango wa pili wa Petro wa pili na Yuda vinaongea kitu vinafanana kabisa. Ila kwa muktadha tofauti. Kwa hii ni kwa lugha ya kibinadamu ya jinsi ya Petro, na hiyo ni kwa lugha ya kibinadamu kwa jinsi ya Yuda, lakini wote wanaongea lugha inayofanana ya kiroho, roho wa Mungu. Mstari ule wa Petro wa pili 2:6-8 anasema hivi. 6-8 anasema hivi. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Sihitaji kwenda hii sura nzima ukiifuata yote anaongelea vitu vikali kuliko hivi. Kwa sababu sina muda, naomba tu ni kama nimechokoza mada. Lakini unaona kwamba Sodoma ilikuwa ni ishara. Mungu aliona kwamba hii dhambi ya ushoga iliyozaliwa kwenye mlango wa 9 kutokea kwa kina Hamu. Na kuna sehemu nyingine ilitokea tokea hapo kabla. Alafu ikaja ikashika mizizi, ikapanuka, ikaula ufalme wote wa Sodoma na Gomora. Anasema ngoja hukumu yao ya milele niifanye tu ni ishara kwa dunia ya baadaye. Leo hii mataifa, nilikuwa naangalia miji ya New York, miji ya London, miji ya Paris, miji ya Berlin, kila sehemu nenda ka Google kwenye mtandao, nenda ka Google kwenye mtandao, angalia kitu kinaitwa gay pride, taja mji wowote. Wowote. Utakuta makusanyiko ya watu, maandamano yanaweza katoka hapa mpaka Posta. Watu wako wana demonstrate, wamelindwa na mapolisi, wamelindwa na mamlaka, wakiwa wanatemeza ushoga barabara nzima, barabara zinafungwa, watu wanafanya viwanda vinakuja vinaonyesha demonstration vikao vinajiunganisha na ushoga, na hakuna anayebaki nyumbani wote. Hakuna dhambi inayobeba hata uzinzi ulivyokuwa mbaya, haifikishi wingi wa watu kiasi hicho. Makanisa kimya, mashoga njoni, mashoga Mungu anawapenda. Ya, jamani, Paulo ametoka kusema kwenye mlango wa 5 kwenye Wakorintho wa kwanza, anasema ninyi badala ya kulia na kuomboleza na kumtenga huyo mtu, ninyi mnamkaribisha, na anasema tena mnajisifu kwamba sisi ni kanisa tunajua kuvumilia na mashoga. Badala ya kuwatenga, Mungu anawatenga na wachoma wa moto, ninyi mnajisifu, mnawaweka ndani, wanakuwa ndo wanahudumu. Sasa hivi ukaenda katika mataifa ya Ulaya, makanisa hasa ya Ulaya, mashoga kwa sababu wengi wanakuwa hawako kwenye familia zilizozoeleka. Kwa sababu hawawezi kawa na watoto. Lengo moja la mashoga ni kupunguza watu kwa sababu hawawezi kuzaa. Lakini pia ndio wanaowekwa kwenye idara za watoto makanisa. Idara za watoto makanisani ili kusudi waweze kuwa makanisani. Yaani yule mwalimu wa Sunday school ya watoto anakuwa ni shoga. Na ni makanisa haya. Haya haya. Haya tunayosema haya haya. Haya haya mnayoyajua. Makanisa ya kirokole na mengine ambayo yashachafuka kabla yake. Sodoma. Yaani sijui nitumie maneno gani. Ngoja tuende kwenye mlango wa mwisho wa leo ambao ni mrefu na ndio maalum kabisa kwenye habari za ushoga kwenye Agano Jipya. Huku kote anachanganya mashoga pamoja na waabudu shetani na watu, lakini hapa anaongelea mashoga. Twende kwenye Warumi mlango wa kwanza. Tulua kwa mtu aliyekuwepo wakati tunasoma kitabu cha Warumi, kwa sababu tukaanzia hatukukirekodi chote. Tulianzia mlango wa 5. Lakini tulihubiri, japo mambo haya ni mengi, huwezi kuhubiri ndani ya muda mfupi kama huu tunaokutana. Mlango wa kwanza wa Warumi mstari, tuanzie mstari wa 24. Tutaenda haraka alafu tutasoma andiko yote. Anasema hivi: kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Alikuwa amesema ni watu. Ushoga haukutokea, naomba nieleze kidogo maana naogopa nisije nikaenda mbele kabla ya kueleza maana. Haukutokea tu, haukuzuka hivi hivi. Ulitokana na watu kumwacha Mungu wakaanza kutumainia hekima yao. Kwa mfano Mungu ameumba mtu mume na mtu mke.
Inahitaji uchukue mtu asiyemjua Mungu kuanza kusema kwamba mtu mume aishi na mtu mume. Inahitaji nguvu ya kishetani. Anasema ni vitu visivyo vya asili. Vitu vya asili vimeumbwa na Mungu. Sasa anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaachilia katika tamaa ya mioyo yao. Ningerudi nyuma lakini nianzie hapa. Waufuate uchafu. Biblia inaita uchafu. Leo hii mashoga ni namna fulani ya kuishi ya kibinadamu tu. Hapana. Mungu anasema ni uchafu. Na hii ni lugha ya Kiswahili. Kwenye King James anatumia maneno mabaya sana. Anasema hata wakavunjiana heshima miili yao. Ushoga ni kuvunjiana heshima. Na pale tulikuwa tunasema kwamba wale, okay, sina muda wa kueleza, lakini wale watu kwa mfano yule mwanamke aliyetolewa wamfanyie uovu. Biblia inasema kwamba walimabuse, walimvunjia heshima. Hebu chukulia ushoga kati ya watu wawili wa kike au watu wawili wa kiume ni abuse. Ni uovu sio linganika. Anasema wakavunjiana heshima miili yao kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Mungu alikuwa amesema mume na mke, wao wakasema hapana, Mungu amekosea. Anasema wakakisujudia kiumbe na kukiabudu. Kimsingi picha hii inasema kwamba walikapokea mamlaka ya shetani, Mungu aliyebadili. Wakabadilisha, shetani akasema hivi, wakamsikiliza. Anaenda mbele anasema badala ya muumba aliyehimidiwa milele. Mstari wa 26 sasa anasema Mungu anawafanyaje sasa? Mtu ameshakuwa shoga. Mungu anachofanya anasema hivi. Mstari wa 26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao. Yaani maana yake Mungu anamwacha. Ukisikia mtu Mungu kuna dhambi. Tushawahi kusema milango ya rehema kufungwa. Mmoja wapo ni huu. Mungu, watu wanamkataa Mungu. Wanamkataa tena Mungu. Wanamkataa Mungu. Mungu baadaye anafika sema basi na mimi niwakataa. Na hawa watu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, ndio Biblia inasema kwa ajili ya Mungu, anasema baada ya kukataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, basi Mungu naye akawaachilia. Anasema hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Siku hizi wanawake mashoga wanahudumu kwenye makanisa hata ya Tanzania. Mimi nawajua. Kuna nawajua zamani, sitataja majina. Mmoja alikuwa ananyoa kipara, mwingine anasuka. Na wote walikuwa wako kwenye idara ya uinjilisti kwenye kanisa la Kirokole. Baadaye waliondoka. Na walikuwa huhitaji kuuliza maneno yao, shughuli zao na jinsi walivyokuwa wanaambatana, ulikuwa unajua kwamba kabisa ni mashoga wa kike. Maneno haya anayoongea yanatisha sana. Sasa kipi mtu akwambia kwamba kama kuna simba yuko hapo, kipi ni mbaya? Ni kuacha simba asema akaogopa asikwambia ngoja tusiseme simba, tusiseme chochote. Au kukwambia kuna simba au kukuacha ukakutana naye moja kwa moja. Bora ni kuambiwa. Anasema vivyo hivyo tunaendelea mlango wa kwanza wa Rumi, tuko mstari wa 27. Waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Mashoga sio mashoga hawa. Wanaume wakiyatenda yasiyo pasa wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Mungu anasema haki yao ni moto wa Gomora, wa Sodoma na Gomora. Ambao ni taswira ya hukumu ya Jehanamu. Au nataka uniambia wale watu wa Sodoma na Gomora baada ya kuchoma ule moto Mungu aliwapeleka mbinguni? Waliunganishwa kule chini. Mstari wa 28 anasema hivi. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, hao watu wamemkataa Mungu. Leo hii nakuomba ukisikia sauti ya Mungu anasema ingekuwa heri leo usikie sauti yangu. Msifanye migumu mioyo yenu. Hao watu walikataa kuwa na Mungu. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa wakayafanya yasiyowapasa. Ndo hayo. Anaendelea. Sasa anataja, unaona muunganiko wa matendo wanayoyatenda ni sawa na yale tuliona kwenye Mwanzo 19, kwenye Agano la Kale lote, Mwanzo 19 na nini nyingine, na Waamuzi 19 na sehemu nyingine tulizoona. Anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya.
Na ubaya, na wamejawa na husuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa aina wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua, ambao mstari wa 33 wa 32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendao hayo wanastahili mauti. Na kwenye Biblia neno mauti sio mauti ya kawaida. Hata mimi nitakufa. Sistahili mauti, mimi nastahili uzima wa milele. Anasema mauti ni mauti ya pili. Wanatenda hayo wala si hiyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Kanisa linalokubaliana na ushoga linaingia kwenye kundi lake, hata kama mtu afanye ushoga. Inaonekana hii imani ngumu. Hapana, hii ni imani ya Yesu Kristo. Sijasema maandiko yangu. Ninaweza nikaendelea zaidi lakini kwa sababu muda umeenda tutaishia hapa. Lakini kwa ufupi ni kwamba tunaona kwamba ushoga sio staili ya maisha. Sio kitu cha kusema kwamba maadamu anafanya kule mimi inanihusu nini? Hapana, hawa wanaijaza dunia na kila aina ya uovu. Na hii ni sikupata muda wa kuisoma kwenye King James. Hii orodha imepanguliwa kwenye Biblia ya Kiswahili lakini bado inatisha. Ukisoma kwenye King James sina muda. Nenda kasome ambayo unaweza kusoma kwenye King na tutakuja kuyarudia haya maandiko, tutayarudia mara nyingi sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Lakini haya tuliyosikia leo sio madogo. Tukifanya kazi tutapona. Usiruhusu mtoto wako aende na mtu usiyemjua. Usiruhusu mtoto wa mtu unayemjua, hasa mtu wa kanisa. Anasema usichoke kutenda mema hasa kwa jamii ya watu waaminio. Leo hii unaweza kusikia mtu sijui mtoto tunaenda tunawakabidhi shirika walimu wengine wameshapelekwa kwenye jumuiya hiyo. Mimi niko busy, ninataka kwenda kufanya biashara zangu Mtwara, gesi imefunguliwa, anachukua kitoto chake cha miaka 3 anakipeleka boarding. Anakipeleka boarding. Kinafika kule, kinafanya nini? Kinafundishwa ushoga. Na dhambi nyingi. Sasa unaona kwamba ushoga ni kama passport ya kutenda kila aina ya uovu. Hakuna uovu ulioachwa huko. Na mojawapo ya dhambi katika kundi la ushoga ni kumchukia Mungu. Jamani, bora tutende dhambi zote lakini tusiingie katika kundi la kumchukia Mungu. Kumchukia Mungu ni nini? Ni kukataa kusikia maneno ya Mungu. Hebu ngoja nikwambie. Twende katika kumchukia Mungu ni nini? Makanisa yanamchukia Mungu. Ngoja tusome Yohana mlango wa 14. Tusikie kumchukia Mungu ni nini? Yohana 14. We, yani nimegusa dhambi moja tu. Naomba niseme kwamba sikufafanua vya kutosha, lakini hichi tulichoongea kinatufaa kwa leo. Yohana 14 mstari ule wa Yohana 14 mstari ule wa 24. Yohana 14:24. Biblia inasema hivi. Mtu asiyekupenda uwezo kusema kwa maana nyingine ni mtu anayekuchukia, si ndio? Kwa sehemu kubwa. Japo unaweza kumaanisha okay, anipendi lakini anichukie. Lakini Biblia inasema mstari wa 24, mtu asiyenipenda, maana yake anayemchukia Mungu, yeye hayashiki maneno yangu. Bwana tunakupenda, uongo. Shika maneno yake. Soma Yohana mlango wa kwanza mpaka mlango wa 21. Soma Isaya mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66. Soma Zaburi ya kwanza mpaka 150. Soma Biblia nzima, irudie irudie irudie. Lakini hawa mashoga wanamchukia Mungu, na definition ya kumchukia Mungu kulingana na neno la kinywa cha Yesu mwenyewe wanasema hivi: mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno unalosikia sio langu, ila ni neno la Baba aliyenipeleka. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Asante kwa kusanyiko hili Mungu. Baba, tunaomba kuendelee kutujulisha mapenzi yako. Ukatulinde na uovu wa dunia hii. Ukatubariki siku ya leo ya Jumapili, ukatubariki Jumapili wiki yote inayofuata mbele yetu, ukatukusanye tena ukaendelee kusikia mapenzi yako. Mungu ajabu, ukatusamehe pia Mungu. Tunakutenda makosa mengi, tunakutenda madhambi mengi. Utusamehe, usamehe watoto wetu, usamehe wakubwa katikati yetu. Samehe Hata tunaohubiri mbele yako mfalme wa ajabu. Zaidi sana ukatukamilisha na kututakasa na kutufikisha katika kicho chako mfalme. Baba, tunakushukuru katika yote uliotuhudumia leo na uweze kuendelea kuambatana sisi katika safari yetu Mungu wa ajabu. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaamini na kupokea. Amen.